Want to tell you, Ruto, that we are aware.
Jamaa, ni kama Oburu Odinga alimeza ile keki. Ni kama alimeza ile keki. Na ile madafu alipewa kule Mombasa. Nani alipea madafu? Tunataka kujua tu. Kwa sababu inasemekana amepelekwa huko ng'ambo akapokea matibabu. Ukiona mambo inaenda namna hiyo, jua imeshindikana mazee. Tunataka kujua kwani alimeza ile keki. Ya pili, nani alimpea ile madafu alikuwa anakula kule Mombasa? Mazee, mambo si mazuri. It's like it is the time to liberate Luo. Even kutema keki iyesimamisha.
The big question is, where is Dr. Oburu Oginga Odinga? Now, if anybody has got any credible info, credible one, about the rumors which are spreading, and the rumors, of course, I'm disregarding the rumors as per now, because the rumors are suggesting that allegedly Dr. Oburu Odinga has been flown out of the country for medical purposes or medical treatment. Those are just rumors which are spreading around. And you remember, in the case of Raila Odinga, former prime minister, it started like this. This is how it started. But on this one, I will really need credible info about these rumors which are spreading around. But as of now, I can fact check to you that I don't have any credible reports about whatever is circulating around.
Ni nini imemfanyikia Oburu Odinga? After mzae kutema ile keki. Kule at ODM wa trend Mombasa. Kwani amefanyikiwa nini? Jamani, inasemekana amesafirishwa huko ng'ambo. Aenda akapokea matibabu. Kwani iko nini? Ile vita iko kwa hii chama. Hii chama tu iachiwe Winnie Odinga tu.
Wa Maverick Aoko is back at it again. Kwanza wewe unamwamini? This time anasema exclusive, Oburu Odinga was flown out yesterday night for medical purposes. God liberating Luo. Kutema keki cannot stop destiny. Wanga very bad. Na amekuja bado akaiquote tena, anasema sijasema that Oburu Odinga amegenya, kitu nimesema ni alikuwa airlifted to Dubai after campaigning in Homa Bay for offspring ya serial killer. Hey, Aoko mazee, unajiachilianga aje jo? Ati that is the only information I can account for. If I'm lying, let the youth leader apige selfie penye yuko so that Aoko can be debunked once and for all. Hey, Aoko, Aoko. Yo, mnaamini hiyo story?
Majamaa enyewe Oburu Odinga mjamaa ni msik, si ati nini. Wewe sajua venye rumors zimetoka huko nje tu man ni msik, amekama akaekelea hii tweet. Alafu kuna venye ameandika kwa hii tweet, ameandikaje? Ana take short sabbatical break. Inamaanisha mambo si BA, ni bulanda wa jamaa. Wanasemaga ukiona moto we jua moshi, au ukiona moshi we jua moto inakam. Mimi naambia ni bulanda. Ai, keki, keki, bulanda.
Hakuna story yenye imeshtua Wakenya kama story ya Oburu Odinga. Juzi ndio wamekuwa na Mr. President wakikula keki wakisherekea, lakini leo inasemekana ya kwamba he has been flown to Dubai for treatments. Manze, QR youth leader manze, ni uchungu sana.
My people, we Maverick Aoko. Unajua mimi huyu naaminingi news yake. We. Hey. Anyway, quick recovery. Oburu Odinga. Hey, aluta.
Majamaa, sasa iko hivi. Hii mambo ya Oburu, mimi kama nimerada nasikia ati Manmani alikuwa ni mgonjwa. So ikabidi ni aje apelekwe further treatment. Si ati pia ati hivyo venye watu wanataka ku exaggerate. Lakini sasa mjui hizo pia ni watu wanafanya mageso huko mtandao. Kuna mtu mwenye akushua nini afanyikia nini ule buda. Hakuna mtu anajua rada ni gani. Lakini inaweza kuwa ni ile keki alikula huko Coast, huwezi jua. Bulanda, nasikia buda ako na ugonjwa wa sukari, noma. Hai, blanda. Kuleni kuleni tu vitu kwa basha urie.
Machache na manyonyo. So Maverick ameposti kitu kwa X. Oburu Odinga ati amekuwa flown out for medical purposes. So mjamaa alitema keki mtu wangu. Kwani rada? Usitake juu.
Naye.
2024 tulisema mambo mawili. Tulisema sisi ni faceless, tribeless na leaderless. Lakini tunapoelekea 2027 mambo ni mawili peke yake, ni ama Kasongo ama the United Opposition. Si ni hivyo? Hakuna katikati. Hizo zingine mnasikia hapo katikati ni watu wanataka kuletwa na state agencies kuja kutuvuruga sisi tusielewe kule ambako tunafaa kuelekea. Sisi kama Gen Z tulikuwa leaderless 2024. Sasa hivi mambo ni mawili, ama hapa kwa United Opposition ama kule kwa Kasongo ambako hata kwa dawa haturudi huko. Mtarudi huko hata kwa dawa, hata wakituroga sisi hatuendi huko. Na hapa kwa nikisema United Opposition, huyu Kalonzo Musyoka alikuwa vice president, amehudumu katika wizara mingi ya ugeni, elimu yote, hata kwa redio. Wale wazee wa 19 hapa wako, mshawaisikia mali yote Kalonzo ameiba ardhi ya mtu? Mshawahi msikia na scandal yoyote? Endapo the United Opposition itamleta huyu Kalonzo Musyoka, sisi Gen Z tutasimama hapo, kwa sababu huyu Kalonzo ni scandal free, ni mtu msafi kabisa, huwezi mfananisha na yule Kasongo. Juzi nikiangalia TV, huyo mbunge wa Kathiani walikuwa wanafanya privatization bill, akasema hakukuwa na quorum pale, hiyo bunge halikufaa kuendelea, si ni hivyo? Aliposema hivyo, kwa sababu hiyo bunge imekaliwa, amekalia zile idara ambazo zinafaa kuji independent institution zote amekalia, lile bunge limetekwa nyara. Lile bunge limetekwa nyara. Ndio maana tunawaambia sasa, wacheni tulete mtu kama Standi ambaye amesoma. Hata sisi wa Pwani tunataka mtu amesoma. Tunataka mtu ambaye akienda pale anaelewa kile kilichomleta bungeni, si ni hivyo? Kwa hivyo, kwa sababu ya mashamba zetu, kwa sababu ya mikorosho na zile vitu zetu za wapwani na hapa Magarini, huyu jamaa atawaokoa. Huyu jamaa atawaokoa. Sisi tuko na task ya kuokoa Kenya kutokana na mikono ya Kasongo, lakini tunahitaji wabunge ambao wanajua kazi ya bunge, si ndivyo? Kwa hivyo tukielekea hiyo safari ya 2027, tuanze na hii by election hapa Magarini. Sisi sio watumwa wa mtu yoyote. Yule waziri wa Bongo na wale wenzake wakija hapa kupiga densi, muambie sisi wa Pwani tuliwafuata kwa sababu mlikuwa na ideals na principles ambazo zinaendana na watu wa Pwani. Kwa vile sasa mumewekwa kwa serikali kwa sababu ya mifuko yenu, nyinyi mnaona tu yenu, mnataka kutuambia yule Kasongo jana. Mimi nishawahi msikia yule waziri akiapa ya kwamba hata afanywe nini yeye hawezi simama na Kasongo. Sasa hivi juzi pale ODM at 20, mimi ODM at 20 mimi nimemwona eti akisema mimi hatutoki. Anaongelea kwa niaba yake, akija hapa chini anapiga densi, anaondoka, anawaambia hichi ndio chama chenu wa Pwani. Sisi hatukuli chama, tunajua misingi ya wapwani wanachosimamia, na sisi tutashikana na wale Wakenya wengine kulinda haki yetu kama wapwani na kama Wakenya. Kwa hivyo, kwa sababu kuna viongozi wengi, mimi sitaki kurefusha, na wachia hapo. Hii wiki tuko mpaka 20, hiyo 27 tutahakikisha ya kwamba watakula huu.
Gongoni oye! Gongoni oye! Kiongozi Emmanuel Baya, dakika 2 tafadhali.